Tabora, karibu Toronto.
Nikiwa kama mwenyekiti, kazi yangu kubwa ni kumsimamia na kumwongoza machinga na haki zake zote.
Frida Kangoe ni afisa habari wa shirikisho la Umoja wa Machinga Taifa na mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Tabora Zuberi Omari wanafafanua zaidi kuhusu jambo lao.
Sisi mkurugenzi alikuja pamoja na mkuu wa wilaya, alitoa tangazo na akasema, jamani, siku fulani nitakuja, nitaanza paranja la kusafisha mji, naomba mjiandae. Na alivyosema hivyo kweli, na siku hiyo ambayo alitangaza hakwenda. Kwa hiyo sisi tumeshangaa mbunge wetu wa Tabora kwenda kuongea pale mbele ya muadhara wa watu maneno ambayo sio ya kweli, ametukosea na amekosea pia serikali.
Hatujapokea lalamiko lolote la kubomolewa kwa mtu na mali zake. Kawaida ya operesheni zote zinapofanyika katika taratibu kama hizi lazima zifanyike usiku ili kuondoa taharuki, na machinga walitangaziwa na wakaondoa mali zao, na kabla ya kutangaziwa walikuwa tayari wameshakabidhiwa eneo mbadala la kufanya shughuli zao, ndio hili la Batilda Machinga Complex. Lakini pamoja na hilo, kuna masoko mengine manne yaliyotangazwa na mkurugenzi wetu, na bado tunaendelea kupokea machinga yote ambaye hakuakukiwa na ambaye anayetaka kuanza biashara.
Moshi Bakunda, Mariam Msengi na Sadiki Msoma ni miongoni mwa machinga wanafurahia utaratibu huu na kuiomba serikali manispaa ya Tabora kuboresha miundombinu mingine pamoja na vyoo.
Faida tunazozipata hapa, kwanza tumepata maeneo ya kudumu. Hakuna hata siku moja tunafikiria iko siku atakuja mgambo na kutuambia bwana, sasa nyinyi hapa hapana, hapa mmezidi, ondokeni, nendeni sehemu fulani. Hiyo ndio faida mojawapo tunaoipata ya sisi kuletwa hapa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali wameamua hili swala kulifanya, basi watusaidie kuboresha miundombinu hiyo mingine.
Kwa kweli hili swala la Machinga Complex kuhamishiwa eneo hili, kwa kweli tunaishukuru sana serikali na tunaipongeza kwa zoezi hili, kwa sababu hata watu wetu wenzetu wa vijijini wanapotoka vijijini wanakuja moja kwa moja, wanajua machinga wanapatikana wapi, tofauti na mwanzo.
Pia mwenyekiti wa machinga mkoa wa Tabora Zuberi Omari anaeleza baadhi ya mikakati iliyopo kwa sasa.
Taasisi ya Shirikisho la Umoja wa Machinga ngazi ya mkoa wa Tabora, mikakati tulionayo ni kuhakikisha machinga anaongezeka mtaji ili aweze kwenda kuwa mfanyabiashara mkubwa. Na mfumo wa kwanza tulionao, tumekubaliana na mabenki. Tuna benki ya NMB ambayo kitaifa imetutengea bilioni 200. Tunapofanya hii kazi ya kanzidata, maana yake mojawapo ni kwenda kwenye hiyo mikakati, kwanza kujua idadi yetu tuko wangapi na mahitaji ya kifedha yanahitajika kuwa mangapi, maana huwezi ukawa na hitaji la kifedha bila kujua idadi ya watu wanaotakiwa.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.